Yes, bwana, nikukumbushe tu ya kwamba siku mbili ama tatu pekee zimeshapita tangu ifanyike moja kati ya ndoa ambayo naweza kusema mtandaoni imekuwa gumzo, ndoa ya moja kati ya wasanii ambao wameshafanya makubwa kunako tasnia ya uigizaji, kwa maana kwamba uigizaji wa filamu na vitu kama hivyo, anaitwa Mr. Manyonga. Nikukumbushe tu ya kwamba juzi ilikuwa ni siku yake adhimu kabisa ya kuweza kwenda kuchukua mke maeneo ya Kilungule. Wapo mastaa wengi ambao walihudhuria ndoa hiyo, miongoni mwa watu ambao walihudhuria ni pamoja na brother yangu hapa anaitwa Abdi Shua. Mmoja kati ya watu ambao wametoka mbali kweli kweli, wamesema hapana, hatuwezi kuacha ndoa ya Mr. Manyonga ipite. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na Mr. Manyonga kuanzia pale ambapo alikuwa amepambwa mpaka kwenye ndoa mpaka nyumbani. Kama ni miongoni mwa watu ambao walifuatilia video ambao tumeziposti kunako YouTube channel zetu, bila shaka umeona vile ambavyo wameshiriki. Nyundo TV pamoja Hatua TV na Top Level TV, tukasema tusiliache ili lipite, wacha tumuulize imekuwaje? Upi ukaribu wao kati ya yeye na Mr. Manyonga? Kwa nini amefunga safari kutoka alipotoka mpaka kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kusherehekea ama kuhudhuria ndoa ya Mr. Manyonga? Na kama kuna kitu kingine chochote ambacho mtazamaji ungetamani kukifahamu, unakwenda kukifahamu. Brother, inakuwaje?
Bwana fresh, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Safi, habari za kwako?
Alhamdulillah.
Kwenu na mchaka mchaka.
Mungu anajalia.
Mbona ghafla sana?
Sio ghafla. Mara kwanza tulionana kwenye harusi ya Mr. Manyonga na leo nimepata taarifa kwamba unaondoka. Inaweza kawa ni watu wanashangaa tupo maeneo gani? Tupo maeneo ya airport, tupo ndani ya gari. Kutokana na mazingira tumeshindwa kukaa nje, tukasema wacha tukae ndani tufanye tuzungumze mawili matatu. Hatukupata muda mzuri wa kuweza kuzungumza pale. Nilitamani kufahamu vitu vingi kutoka kwako. Kwanza watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza ambao hawakufahamu, wakufahamu kwa jina gani?
Ya, mimi bwana wanatakiwa wanifahamu kwa jina la Abdushua, ndio jina langu la utani, lakini na jina la kwenye pasipoti ambalo nitaliacha, nitalitangaza hapo baadaye. Ya, lakini watu wengi wananifahamu kwa jina la Abdushua na ndio jina ambalo naishi nalo.
Nilikuwa nateta na brother Manyonga, ameniambia bwana Abdishua ni miongoni mwa brother mama brother wale wa Kariakoo wa kipindi na iko kwamba ukienda Kariakoo kama hujakutana na huyu jamaa bado hujafika Kariakoo. Kariakoo ni mwenyeji pale.
Mimi ni mzawa wa pale kabisa. Ni mzawa wa pale, ni mfanyabiashara wa pale. Ya, nilienda zangu Hong Kong tu baada kuamua kubadilisha maisha ya kibiashara. Nilikuwa Hong Kong ndani ya miaka 6-7 hivi. Lakini bwana Manyonga aliponiambia anaoa, nikasema ngoja nije kumtembelea kidogo, nije kuona familia. Yeah.
Nilitaka nisifike moja kwa moja kwa Manyonga, tuichekeche hii Kariakoo kidogo hii. Sasa hivi bwana, Kariakoo huduma ni masaa 24, 24 hours maduka yanafunguliwa. Hii kwa wewe ambao unaishi Hong Kong ni kawaida ama ni maendeleo kiasi gani Tanzania tumefikia kwa sasa?
Kiukweli viongozi wa nchi wapongezwe. Ya kile ambacho tulikuwa tunaambiana nje, Tanzania bado kuna hiki kuna hiki, hapana, tulikuwa tunapoteshana.
Sure.
Watu walikuwa nje wanatakiwa waje kuiona nchi yao, nchi iko vizuri, imenyooka, miradi inaenda vizuri. Kiukweli mama anatakiwa apate sifa zake za kutosha kabisa.
Mitano tena.
Kwa hiyo maendeleo haya yanayokuja masaa 24 Kariakoo ni zaidi ya miji mikubwa, kwa sababu kuna baadhi ya miji mikubwa haiendi masaa 24. Ya, ikifika saa 4 usiku anakata, saa 6 wakati unakata. Sisi Kariakoo kama imekuwa ndio hivyo na kama itakuwa ilivyo, basi itakuwa tumewazidi hata baadhi ya miji mikubwa. Kikubwa tu wajiboreshe usalama na njia za kuingia Kariakoo na kutoka. Usafi ni jambo la msingi sana. Hilo tu.
Sawa, tumzungumzie sasa Mr. Manyonga, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mimi binafsi niweze kufahamiana na wewe. Nilikuona kwa mara kwanza pale ambapo Mr. Manyonga alikuwa anapambwa kuelekea kwenye ndoa yake. Ukaribu wenu upoje? Vipi ambavyo wewe na Mr. Manyonga mlifahamiana hasa?
Faili la Mr. Manyonga ni kubwa mno, kubwa mno, yani kwa sasa hivi siwezi kulizungumza kwa kutosha, ila nikwambie tu kwa ufupi, ni mdogo wangu, ananifahamu, namfahamu kwa miaka zaidi ya 20 sasa hivi. Najua upambanaji wake, tulikuwa hapo Aglei pamoja, mimi nilikuwa kwenye kitengo fulani na wao walikuwa wako chini chini pale kama wadogo zetu.
Sure.
Tumewalea katika vijana ambao kama 200 300 niliolea. Manyonga is very special. Ni kijana mzuri sana. Kingine tumejuana vipi ndipo nitakuja. Unajua tena nataka kuwahi sasa hivi airport na ndege yangu, na bahati nzuri nisha check in. Yeah, lakini
Kifupi Mr. Manyonga ulikuwa unamfahamu tangu alipokuwa anaimba?
siku nyingi sana. Yaani hizo hasu zote za kuimba na nini na nini zote zimepitia, mimi niko naye mkononi. Yes, niko naye mkononi. Yeah.
Sasa hivi ameingia kwenye movie bwana.
Sasa hivi bwana yuko kwenye movie anafanya vizuri, nimefuatilia movie zake. Kuna moja ilitoka hapa ya mwisho ilikuwa inaitwa Mission Impossible, amefanya vizuri mule.
Mission Impossible.
Yeah, na vijana wengine wote wamefanya vizuri, akina Chado na nani wamefanya vizuri. Lakini yeye amefanya vizuri na nimependa karakta yake, atafika mbali. Ni kijana ambaye mimi nimeamua nimshike mkono basi tusogee kwenda sehemu nyingine.
Kitu gani ambacho umekiona unatamani umwambie, ambapo kama atatokea akaiona hii video, kama ni ushauri kwa vile ambavyo anaigiza, aongeze nini zaidi aweze kufikia malengo ama kwa mbali zaidi?
Manyonga anajielewa, bahati nzuri anajielewa. Sidhani kama nina ushauri mkubwa sana zaidi ya kumpa, zaidi ya kazi. Tasnia hii inahitaji kukaza kidogo. Ya, inabidi akaze, atafika mbali. Kuna vitu ambavyo inahitaji ajirekebishe tu kidogo kidogo, lakini anatakiwa asimamie kwenye kitu ambacho anakiaminia. Kitu ambacho anakiona hiki kiko sawa kwenye akili yake akisimamie, kwa sababu naamini kwenye akili yake. Yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Kutoka Hong Kong mpaka Tanzania ni zaidi ya maili ni nyingi kweli kweli. Ni ukaribu tu wa Manyonga ama ni ubinadamu kiasi gani umekuwa nao mpaka umesema siwezi kuacha ndoa Manyonga ipite?
Ni vitu vidogo vidogo. Moja katika vitu vidogo vidogo ambavyo vinatokea ukipata msiba, harusi au jambo lolote la mtu ambaye wa karibu, lazima ulishiriki. Na unalishiriki kwa kujitolea. Kuna ile kujitoa kwa mali, kwa hali na mali. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mali lazima itumike.
Sure.
Ya, kwa hiyo kutumia mali kwa ajili ya mtu ni vitu vya kawaida, vitu ambavyo tumevizoea. Sisi watu wa mjini tunajua hivi vitu. Tunajitolea sana kwa watu wengi sana. Kurudisha fadhila ni jambo la mtu, lakini kujitolea sisi halina shida.
Moja kati ya comment ambayo imeshamili kwenye video zetu ambazo tumeziposti za harusi, watu wanasema Manyonga sio muuaji, ameoa kipindi hiki ambacho hela Ramadhani inakaribia, alikuwa wapi kipindi chote hiko? Inakuumiza kiasi gani ukisikia kauli kama hizi?
Hapana, inanifurahisha. Inanifurahisha kwa sababu kuna watu hawamjui Manyonga, kwa hiyo wanaenda kumjua. Kwa wata prove wrong muda mfupi kwa baada ya kuona yeye anaendelea na maisha yake. Hivi ni vitu tu ambavyo mwanadamu mwingine anakaa kujisikia kutaka kuzungumza, kwa hiyo ana haki ya kuzungumza lile ambalo yeye analiona linamfaa. Lakini Manyonga ata prove wrong. Yeah, ni mtu safi, ni mtu.
Tumalizie kule Hong Kong, hivi ni msanii gani ambaye wa Tanzania nyimbo zake zinapigwa sana?
Wasanii wanapigwa kule, lakini katika club tu hizi labda za watu weusi. Alikiba anachezwa, Diamond anachezwa, Jux anachezwa, Marioo anachezwa. Yaani wanachezwa, kwa ufupi wanachezwa. Wanachezwa tu vizuri.
Jina la Harmonize sijasikia.
Ya, Makonde yuko vizuri.
Chezwa.
Anapambana. Dogo anapambana. Anapambana, yuko vizuri.
Sawa, tumalizie la mwisho kabisa. Kipindi ambacho Manyonga na Hoa ilikuwa ni mfululizo wa ndoa za mastaa, Hamisa Mobetto kaolewa na Aziz Ki, hapo nyuma Jux kamoa Plisi, lakini kubwa zaidi watu wanasema wanatamani waone ndoa ya Diamond na Zuchu. Wewe ni brother, unavyoona kwamba wanasemwa sana Diamond na Zuchu waoani, kila siku wanafanya tu mambo pasi na kuoana hivi, ulitamani nini kifanyike ama unaumizwa kiasi gani ukiona hii hali?
Ndoa zilizopita niwapongeze, nimpongeze Jux mdogo wangu, nimpokeze nani Aziz Ki, mimi nampongeza Hamisa Mobetto ndo dada yetu.
Aziz Ki.
Ya, pamoja na Aziz Ki sawa, na ndoa nyingine zilizopita pita nyingi za mtaani tunawapongeza. Lakini upande wa Diamond, kuna vitu haviko sawa. Hizi drama drama mtaani zimekuwa just too much sasa. Bora wafanye drama zile za muziki. Unapoingia kwenye drama za mapenzi, wanaharibu career yao ya maisha ya familia. Inabidi wakae wa set. Kama anataka kwenda na yule mtoto fresh, na mtoto kama atakwenda na Mnyamwezi poa. La, wakiona labda kuna vurugu vurugu tu. Otherwise sijui, inawezekana labda hiki wanachokipitia wenyewe wanakipenda. Kama wanakipenda basi hamna njia ya kuweza kuwasuluhisha, kwa sababu wao wenyewe ndio wanakipenda. Na mwanadamu kufanya jambo ambalo analipenda ana enjoy.
Sure.
Kwa hiyo kama wanapenda, siwezi kuwashauri, nawaambia waendelee, tunabiti watuumize vichwa. Lakini kama wanaona hiki hakina mpango, wakiachane nacho tu. Wakae wa set, wajue wanaendelea au wanaachana, basi maisha mengine yanaendelea.
Lakini brother Shua, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia muziki kwa muda mrefu. Umeniambia tangu kipindi hiko Manyolia na imba kiasi kwamba hata Diamond akuwa huyu Diamond tunamwona sasa hivi. Wewe binafsi unavyoitazama Diamond kweli kuna muuaji pale?
Hapana, muaji abanduki stika usoni. Muaji abanduki stika usoni, muaji hana alama. Ya, muaji yupo, atakuja kuoa Diamond. Ya, atakuja kumuoa, atakuja kuoa.
Ila sio Zuchu lakini.
Nafikiri atakuja kumuoa Zuchu. Ya, atakuja kumuoa Zuchu.
Kama unatabiri.
Of course. Sijui kesho, nobody tomorrow, yeah. Kwa hiyo ni utabiri tu. Hata Diamond mwenyewe naye anajitabiria kwamba labda nitamuoa Zuchu au nitamuoa, ni utabiri. Inaweza kafika kesho kwa njia ikapita nyingine, mambo yakawa mengi tena, yakaingiliana, yeah.
Lakini wewe brother, wewe umeoa, lakini ukiangalia Zuchu kweli alivyo vile, ana deserve kusema ni Kuwa mke wa mtu, kuwekwa ndani, kutulia, kufuata sheria za mume.
Yes. Zuchu si msichana mbaya. Zuchu si msichana ambaye adeserve kwa Diamond. Diamond kani ni sio special sana kuweza kwamba achukue mtu ambaye labda atakayeshushwa kutoka peponi. No, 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 ni mwanadamu wa kawaida tu, labda namba, pesa, umaarufu ndio umemzidi. Na wapo maarufu kuliko Diamond, labda wampata wasichana wabaya kuliko Zuchu. Na Zuchu sio msichana mbaya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Diamond sio special sana, mwanadamu kama mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo akiweza kupenda kitu ambacho wewe ukipendi, kwa hiyo unapozungumza kwamba ana deserve, hapana, haukam. Yeah, ni msichana mzuri. Mbona wapo wengine wengi kama Tanzania hapo watoto wazuri wengi, watoto 2000, lakini pale sasa hivi nafasi yake iko Zuchu, haiko mtoto mwingine.
Sure.
Yeah, kwa hiyo
Neno la mwisho kwa vijana ambao wengi tunaamini maisha mazuri yanapatikana nje ya nchi. Zamani ilikuwa kuzamia, lakini siku hizi watu wengi tunawaza Ulaya kama hivyo Hong Kong. Neno lako ni hivi kwa hawa vijana ambao hawaamini kabisa kwenye kupambana ndani?
hilo wanaloliamini pia sio baya, lakini waamini pia ndani ya mapambano yapo. Ya watu tuliokuwa nje, baadhi wengi tunapenda kurudi nyumbani, lakini ile kutishana tishana. Mapambano yapo nyumbani, nchi nzuri imetakata, hii nchi imependeza. Kila kitu kiko vizuri yani. Sasa hivi tupambane tu hapa hapa tu. Ila ukipata nafasi ya kutoka nje, una connection, usiende kwa ajili ya kuhustle. Usiende kwa ajili ya kwamba nikalale nje wapi wapi ili nipate, au na connection fresh, simu zimeita, naenda ka try maisha. Yeah, lete hela. Hapo nchi mama anataka midola. Nenda kalete midola.
Nasikia watu wa ndani wanasumbua sana, wanapiga sana simu, nitumie $100, ninunulie simu. Kama hivyo amekujua wewe unakuja tena brother. Da!
Ukweli ndio huo, lakini namna utakavyojiweka, ukijigrade mtu wa hivyo watakuomba hivyo. Yeah, inategemea namna unavyo position na watu wako wa karibu wakoje. Kama kuna watu wako umewasogeza kuomba vocha, tuomba vocha. Kama umewasogeza watu wa kuomba simu, watakuomba simu. Lakini kama umewasogeza watu wa kuomba mtaji, watakuomba mtaji. Yeah, kwa hiyo tutegemea na uko na watu wa staili gani. Yeah.
Brother, sisi nashukuru sana kwa muda wako. Labda uzungumze chochote ambacho mimi sijakuuliza, ungetamani watu kifahamu kuhusu wewe.
Nimeamua nirudi nije kuwekeza Bongo. Kuna kampuni mbili tatu nitafungua, na hapa naenda zangu China, sirudi tena Hong Kong, naenda zangu China kwa ajili ya ufunguzi wa makampuni. Nafikiri nitakapokuwa niko tayari, nitakuja kwenda kulileta rasmi.
Sure.
Nitakuja kuleta rasmi, na hii nakupeni kama
Exclusive za ndani kabisa.
za ndani kabisa. Kama atakubali Mr. Manyonga, basi nitammanage.
Na kama manager
Nitammanage. Sijaongea naye, lakini kama atakubali atakuwa chini yangu, nitampa vitengo, tasnia yake ataendelea nayo na mipango yangu ataenda nayo kama kawaida.
maisha yanaenda.
Bwana.
Bwana ni brother Sure kama tuliweza kuzungumza naye. Tukwambie tu usisahau kuacha comment yako kwa hiki ambacho tumekizungumza. Nenda kamfollow kunako mtandao wa kijamii wa Instagram, naitwa Mr. Sure, is it?
Sure TZ.
Sure TZ. Shukrani sana.